Naitwa Morris Chiwio. Karibu ndugu katika chaneli yako hii pendwa kabisa ya Tuijue Biblia. Chaneli hii ni ya Kanisa la Kristo Tanzania inayoratibiwa na Kanisa la Kristo Magomeni. Nipende kukushukuru wewe kwa kuweza kusubscribe chaneli hii, na kama bado basi naomba bonyeza kitufe chekundu hapo chini ili uweze kusubscribe na kuwa mmoja wa wanafamilia hii kubwa ya Tuijue Biblia. Tunaendelea na somo la ubatizo. Leo takuletea somo linalohusu je, ubatizo una faida gani? Au ubatizo una umuhimu gani? Watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba kwani hata nisipobatizwa itakuwaje? Mimi si nimeamua kumfuata Yesu tu. Mimi nimeamua kumwamini. Nimeamua kwamba nitamtii Yesu na nitafanya mambo yote, lakini ubatizo una umuhimu gani? Au una faida gani? Kwa wastani maandiko yanatufundisha kwamba kabla ya ubatizo mtu anakuwa mtoto wa shetani, yaani anakuwa ni mwenye dhambi. Kwa hiyo ubatizo, mtu anapotoswa kwenye maji yale ya ubatizo, anazamishwa pale, kunakuwa na hatua nyingine zimetangulia. Kwa mfano, amesikia neno la Mungu, ameamini, ametubu, amemkiri Yesu. Anapofanya matendo hayo yote manne, anakuwa amemuua yule mtu wa kale, yaani utu wa kale unakuwa umekufa, umeuawa. Sasa kinachotakiwa mtu huyu aweze kuuzika ule utu wa kale, yaani mtu wa kale aliyekufa, yule wa dhambi, azikwe katika maji ya ubatizo, ili atakayetoka awe mtoto wa Mungu au azaliwe mtu kuwa kiumbe kipya au kuwa mtoto wa Mungu. Tutakwenda kusoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Maandiko yanasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa hapa angalia, Mtume Paulo, wakati watu hawa wameamini, wamekwisha kuelewa, wameamini, wakauliza, mstari 37 Matendo 2:37 wanasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Ndipo Petro akajibu, tubuni halafu mbatizwe kila mmoja. Kwa hiyo jambo hili linawahusu watu wote, na kwamba mtu anapobatizwa mambo anayopata ni mawili, lakini ndani kuna ufafanuzi mkubwa sana wa kuonyesha huyu mtu amekuwa wa namna gani. Jambo la kwanza, mtu anapobatizwa anapata ondoleo la dhambi, kwamba dhambi zote zinafutwa, tunaoshwa, tunasafishwa, tunatakaswa na kufanywa upya kwa njia ya ubatizo katika maji. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo mtu anapata mambo mawili makuu. La kwanza ikiwa ni kusamehewa, kuondolewa dhambi, kusafishwa na kutakaswa. Lakini jambo la pili, huyu mtu anapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye anakaa ndani ya watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anakuwa ni uthibitisho kwamba huyu mtu amesamehewa dhambi, amezaliwa mara ya pili, ameoshwa, amekuwa mtoto wa Mungu. Huyu mtu anapata faida hizo. Kwa hiyo ni kwamba mtu anapokuwa anabatizwa pale ndipo anapofanywa hivyo, na kwamba maandiko yanazidi kutueleza kwamba katika Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa pili, nitakwenda kusoma pale. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa pili, maandiko yanasema hivi: kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani ziongezwe kwenu. Kwa hiyo hapa unaona anasema kwamba mtu anapotii anatakaswa, ndipo anaponyunyizwa damu ya Yesu Kristo ili kufanya utakaso, na pale ndipo anapopewa na Roho Mtakatifu pale pale kutoka kwa Mungu mwenyewe Sio kwamba anampokea Roho Mtakatifu kutoka kwa mtu fulani au kutoka katika chanzo chochote kingine. Hapana, anapata Roho Mtakatifu pale tunapobatizwa katika maji, ndipo mtu yeyote anapopata Roho Mtakatifu, kwa sababu ameweza kutii mapenzi ya Mungu na ameokolewa. Na maandiko yanaendelea kusema katika sura ya 3, Petro wa kwanza 3:20 mpaka 21. Nitaongeza hapo, maandiko yanaongea hivi. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21, maandiko yanasema, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa maandiko yanatueleza kwamba hili ni jibu la dhamiri safi. Mtu anapobatizwa ameweza kumwamini Mungu katika mazingira yote yaliyoelekeza, anaziamini nguvu za Mungu, huyu mtu anakwenda kubatizwa. Na ametolea mfano watu wa zama hizo, enzi za Nuhu, kwamba katika safina waliokolewa watu 8. Anasema ni mfano, wale waliokuwa nje ya safina enzi za Nuhu walikufa wote, walioingia ndani ya safina walisalimika. Kwa hiyo hata sisi tunaokolewa kwa njia ya ubatizo. Anasema ni mfano wa mambo hayo, ni ubatizo unaookoa ninyi siku hizi. Nyinyi mmezoea kuoga. Anasema sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwamba tumezoea kuoga, tumezoea kunawa, tunaweka mwili safi. Lakini unapobatizwa ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo ndivyo anavyoeleza, na kwamba mtu anapokuwa ameokolewa, maandiko yanasema kwamba huyu mtu anafanywa kuwa mtoto wa Mungu na hazaliwi kama wanavyozaliwa wanadamu kwa mapenzi ya mtu, kwa mapenzi ya mwanadamu. Hapana, ni kwa mapenzi ya Mungu. Tutaongeza maandiko katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13. Injili ya Yohana 1:12 na 13, neno linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo tunazaliwa tunakuwa watoto wa Mungu kwa njia hiyo, tunampokea Yesu. Yesu ndiyo anayeelekeza kwamba ili muokolewe, ili muwe watoto wa Mungu, mfanywe upya, lazima mbatizwe. Na katika ubatizo ndio tunafanywa kuwa wana, tukiziamini nguvu za Mungu. Katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12, maandiko yanasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye anamwamini Mungu, anamwamini Yesu, halafu anakubali mpaka anakwenda kubatizwa, ameziamini nguvu za Mungu kwamba sasa ninakwenda kuokolewa. Na anapookolewa, zawadi anayopata, anapata Roho Mtakatifu kama alama ya kwamba huyu mtu amesamehewa dhambi, kama muhuri kwamba huyu sasa amekuwa mtoto wa Mungu, kama msaidizi anayeonyesha kabisa kwamba sasa huyu atakuwa ana connection na Mungu, ana muunganiko halisi na Yesu Kristo katika kuomba, katika kutenda mapenzi ya Mungu, katika kubadilisha tabia na kadhalika. Huyu mtu anafanyika hivyo kwamba ameziamini nguvu za Mungu, sasa anapata Roho wa Mungu ili aweze kumsaidia katika mazingira mbalimbali ya maisha ambayo anakwenda kuyaanza, ambayo ni mapya. Tutasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 13. Waefeso 1:13, neno linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na yule Roho wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu huyu ni muhuri kutoka kwa Mungu kwamba huyu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mahali popote pale nitakapokuwa, mahali popote atakapokuwa yule aliyezaliwa mara ya pili, aliyebatizwa, faida yake anaonekana na Mungu kwa sababu tayari amekwisha kuunganishwa na Roho Mtakatifu. Kama ndo mtandao katika simu au network ya namna yoyote, hata internet, wanasema mtandao unasoma, yani unasoma duniani, unasoma na mbinguni. Kama utafikia hatua hizo, Mungu akubariki ili uweze kuingia na kuweza sasa kuamua kuanza kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba tunakuwa sasa tumepata njia ya kumkaribia Mungu, tunapatanishwa na Mungu. Tena anasema kwamba mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa njia ya Yesu Kristo ndiyo anayeelekeza kwamba tupitie hapo, halafu ndipo tunakuwa watoto wa Mungu, halafu ndio tunakuwa na muunganiko na Mungu mwenyewe. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 nitakwenda kusoma hapo. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu ndiye mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, na ndiyo maana akasema kwamba katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 maandiko yanasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Angalia hicho kitu. Kwa hiyo ndiyo maana kwamba sisi tunaokolewa, tunaoshwa dhambi kwa njia ya Yesu, na Yesu ndiye aliyeamuru hivyo kwamba wale wote ambao wanamwamini yeye watabatizwa, na hapo ndipo watafanyika kuwa watoto wa Mungu, na hapo ndipo watakuwa wameokolewa, lakini tayari wanapewa Roho Mtakatifu, wamefutiwa dhambi, wamekuwa wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, lakini kwa njia ya ubatizo katika maji. Nipende kukushukuru sana ndugu mpendwa mtazamaji kwa kuweza kufuatilia vipindi vyetu, lakini pia kwa kuweza kusubscribe. Kama bado basi naomba bonyeza kitufe chekundu ili uwe mmoja wa wanafamilia hii katika Tuijue Biblia. Zaidi ya yote tuna matawi ya chuo cha Biblia kwa hapa Dar es Salaam. Tunayo matawi ya Tanzania Bible School, kuna Magomeni, Mwembe Chai, halafu kuna Keko Juu karibu na CCM, kuna Mbagala rangi tatu na Temeke Mwembe Yanga. Hayo ni matawi ya chuo cha Biblia. Tunafundisha neno la Mungu kwa ajili ya watu wote. Zaidi ya yote tuna na vyuo vingine vya Biblia katika mikoa mingine hapa Tanzania, kule Mwanza, lakini pia kule Arusha maeneo ya Kisongo. Pia tunavyo vyuo vya Biblia kule Mbeya, Chimala, lakini pia kuna chuo cha Biblia Morogoro maeneo ya Mindu. Nipende kukushukuru sana ndugu mpendwa mtazamaji. Mungu akubariki.